Cari fratelli e sorelle, oggi ci siamo dati appuntamento, tutti i cristiani del mondo, per pregare insieme il Padre Nostro, la preghiera che Gesù ci ha insegnato.
Wapendwa kaka na dada, leo hii tumepeana muda wa kukutana Wakristo wote ulimwenguni kwa ajili ya kusali kwa pamoja sala ya Baba Yetu, sala ambayo Yesu alitufundisha. Ndiyo maneno ya utangulizi wa Papa Francisko wakati wa sala ya Baba Yetu saa 6 kamili masaa ya Ulaya. Papa Francisko akiendelea anasema, kama watoto wenye imani tumwelekee Baba, tufanye kila siku na mara nyingi kwa siku, lakini katika muda huu tunataka kuomba huruma kwa ajili ya ubinadamu wakati wa majaribu ya mlipuko wa virusi vya korona, na tunafanya kwa pamoja Wakristo wa kila kanisa na jumuiya, kwa kila umri, lugha na mataifa na kila tamaduni. Tuwaombee wagonjwa na familia zao, kwa ajili ya wahudumu wa afya na wale wote ambao wanawasaidia, kwa wenye mamlaka, vyombo vya utekelezaji wa sheria na watu wa kujitolea, na kwa ajili ya wahudumu wote wa jumuiya zetu. Leo hii wengi wanaadhimisha siku ya neno la Mungu kufanyika mwili katika umbo la Bikira Maria alipotoa jibu, mimi hapa, kwa unyenyekevu wote. Anaangazia tazama mimi hapa ya mwana wa Mungu. Hata sisi tumkabidhi kwa imani kuu katika mikono ya Mungu na katika moyo mmoja, na kwa pamoja tuombe. Papa Francisko ameanza kusali sala ya Baba Yetu kwa lugha ya Kilatino.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, liberaci dal malo. Amen.